Jambo la kwanza ninamshukuru Mwenyezi Mungu. Na leo haya ni matokeo haya, mimi siwezi nikaongea sana, nitamshukuru zaidi Mwenyezi Mungu ndo ametujalia haya. Alafu na jambo la pili nitawashukuru sana ni wachezaji wangu. Tumeelekezana kitu, wamekielewa, tumezipata chansi, tumezitumia ni kwa muda muafaka zaidi. Bila shaka tumejionea wote ndani ya dakika 15 tu ile mechi sisi tulimaliza pale.
Nafikiria mplani zetu tulikuwa hatutaki tukaruhusu goli kwanza wenyewe, lakini tukaruhusu goli tukapotea. Kila mtu akaanza kutoka fasi yake juu ile panic. Ndio tulikuwa tunajaribu tunawaambia watulie. Yaani tumekosa utulivu after goli la kwanza. Yes, palikuwa mistake ya goli ya kwanza, refa ilikuwa kosa letu, karibu pena akaacha, lakini hiyo haingetuzuia sisi kuendelea kucheza. Wachezaji tukapoteza mwelekeo, tukaona basi tunakufa. Unasikia? Wakati wachezaji yani lazima warudishe kwanza chini, warudie kwanza watulie. Tumekuja kipindi cha pili tumeanza kutafuta nani? Tumefunga goli za counter ya ile mtu wakati unakosa magoli, unakosa, utapigwa counter tu. Utapigwa counter. Kwa ujumla timu hatukucheza vizuri. Hatukucheza vizuri, tuseme kama tukucheza vizuri juu mambo mengi yametokea hapa katikati, lakini mwisho wa siku kuna mechi ya marudio, na kama kuna hiyo kuna ingine mechi, manake tunajipanga mechi ya marudio tuone kama tutajaribu kuona kama na sisi tutafanya vizuri mechi ya marudio.
Kwa jina langu kamili naitwa Bashiru, Tabora United Vibe. Nashukuru sana bwana mkubwa, hii timu sisi tumeanza nayo chini mpaka juu. Ndio kama ni mapambano yamefanyika. Na hivyo vitimu vimeanzia chini mpaka juu na bado tunaendelea kusakamwa. Kwa matokeo tuliyopata leo, marefa wanakuja na maelekezo kutoka juu. Anayebisha yoyote mwandishi wa habari atakuja anikosoe. Hata kama mzee wetu amesema kwamba mpira hauna fitina, mzee Lage, mimi naamini mpira una fitina zaidi, tena kubwa.
Naitwa Hadija Maliki. Mimi siwezi kuikatia tamaa timu yangu na pia siwezi kuwaambia mashabiki wenzangu labda wakate tamaa kulingana na hii timu. Nafasi bado tunayo, tutaendelea kucheza na kupambana, wachezaji tunao. Mimi mara ya kwanza mlivyonioji mechi iliyopita niliongelea kuhusu TFF. Yaani TFF wanatuumiza na ndio wanaotufelisha sisi mpaka sasa hivi unavyoona. Timu unavyoona kama hivi ilivyopambana. Unajua goli nne nyingi, asikwambie mtu. Goli nne nyingi, kufungwa kufungwa. Kufungwa fungwa moja mawili, manne mengi.